Frank Otieno ambaye yuko katika kituo kikuu cha kujumlisha kura eneo la Dagoretti atuarifu na endapo kuna matokeo ambayo yamefika kule na yamehesabiwa vipi. Pia tuko naye Mark Namaswa katika vituo mbalimbali kule eneo la Kibra, atakuwa akitupatia matokeo pindi tunapoendelea na mahojiano haya ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa karibu kura ambayo imepigwa leo, na niko na wageni wangu studioni ambao wamekuwa nami tangu mwendo wa saa 11. Shukran sana kwa kuwa nasi. Tuko naye Joseph Kioko, mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi, na tuko naye pia Kevin Osido ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya siasa na uongozi. Tunasema asante sana. Kura inahesabiwa wakati wowote sasa, nyoyo zinadunda, sijui zenu ziko vipi? Zenu pia unajua kumekuwa na msisimko mkubwa sana kuhusu kinyang'anyiro hiki, na tutarajie yepi?
Zinadunda dundu dundu. Yeah.
Kuna lipi la kujifunza tunaposubiri matokeo haya, aidha kwa wanasiasa, kwa tume ya uchaguzi na pia kwa wapiga kura tunaposubiri uchaguzi mkuu wa 2022?
Mimi nadhani kama kuna swala ambalo limefichuka katika mambo haya ni kwamba uchaguzi wa ubunge huwa hauna utata. Sisi kama Wakenya na wale watu wanagombea kiti cha ubunge hata cha udiwani cha UMCA, kura inapigwa, inahesabiwa na unaweza ona process vile inaendelea kutoka pale kwa polling station, nini results zinaletwa hapa kwa tallying center na zitatangazwa. Mimi nadhani by saa 3:30 mtu atakuwa amejua yeye ni mbunge, mwingine atakuwa amejua amerudi wapi. Kwa hivyo ukiangalia hiyo process yote kuna uwazi mwingi na kuna ile fastness, mbio, kasi kwamba tumepiga kura na ikifika saa 4 saa 5 tumeshamalizana, tushike mambo mengine. Kesho watu waamke, wale walioshinda waambie waliompigia kura asante, ambao hawakuwapigia kura pia asante kwa vile tumepata kiongozi mpya Kibra. Kama hiyo ingewezekana katika kura ya urais, kwamba Wakenya waseme hii tumeshapiga kura hivi na zimehesabiwa hivi na zimetolewa haraka, then hata zile incidences za vita ama watu kuporana ama tension, kwa vile kuna mtu amekaa mahali hivi anajaribu kuweka 1 plus 1 badala ikuwe 2, anasema 1 plus 1 is 11. Hizo mashida hizo zote huwa zinatatuliwa saa ile upigaji kura na kuhesabiwa kura na matokeo kutoka haraka iwezekanavyo. Pili ni kushukuru na kuangalia role ya media katika mambo haya, yeah? Kile ambacho KTN wamefanya na other broadcasters wamefanya kwa kupeperusha kwa hanga maswala ya Kibra vile yanafanyika real life kutokea asubuhi saa 12, saa 11 mpaka saa hii. Mtu yote ambaye anafungua TV anaona ni mambo na Kibra, anajua sasa kura zinahesabiwa katika polling stations zinaletwa hapa. Hiyo inaonyesha the central role media inafaa icheze katika uchaguzi wowote ule. Cha tatu na muhimu, narudia swala la IEBC. Sisi leo tumeanzisha campaign, watu wanasema referendum inakuja, BBI ikikuja tutaenda kufanya referendum. Kama Wakenya asilimia 50 na hawana imani na hii tume, kuna umuhimu hawana siasa wetu walete hilo swala la kureform, kurekebisha IEBC. Manake tukirudi tena na wao next year, tuseme referendum ifanyike next year ama ifanyike mwaka huu mwingine, itakuwa vigumu kuwatoa hawa watu ama kuleta makomishna wapya na wasimamie uchaguzi mpya wa 2022. Kwa hivyo lazima tuiangalie hii tume ya IEBC na ni nini ambacho tunaweza fanya kukirekebisha kabla uchaguzi mkuu.
Kevin, tunapogusia swala la mpiga kura, kwa sababu ndiye kiungo muhimu sana katika uchaguzi, je, huwa anahamasishwa ifaavyo kabla ya yeye kushiriki uchaguzi? Kwa sababu tunapoangalia hesabu ya kura inayoendelea, bado tunashuhudia kiwango kikubwa cha kura ambazo zimeharibika. Je, ni jukumu la nani kuhakikisha kwamba hakuna kura ambayo inapotea wakati kura zinapopigwa na tumetoa hamasisho la kutosha kwa mwananchi?
Jukumu hilo ni jukumu la tume la uchaguzi IEBC, sababu IEBC kina kile ambacho tunaita IEBC Act, na pia tuna zile supportive frameworks kama the Electoral Elections Act ambayo inaepea nguvu ya kuhakikisha ya kuwa zile kazi ambazo imewekwa kule ili iweze ikafanya zimefanywa. Kwa hivyo katika zile terms of references ama shughuli za IEBC, moja yao ni civic Education, rather voter education. Na ukienda kule Anniversary Towers kuna yule msimamizi wa shughuli za kuhakikisha ya kuwa ule mpiga kura ameelimishwa na ameelewa vilivyo namna atakikana naye aweze akapiga ile kura yake. Mtu wa pili ni ule candidate, sababu wajua ya kuwa hata hapa tumeona cases mbili kama wale agents tayari kungetokezea na tuseme issue kulingana na ni vote ni spoiled, iko sawa ama haiko sawa. Kwa hivyo shughuli ya ule msimamizi ama the candidate pia ni ya kuhakikisha ya kuwa watu wako unakoenda kule katika kampeni pia na unachukua ile nafasi ili uweze ukawaelezea, ukienda kule kupiga kura fanya hivi, na pengine wakati katika kampeni huwezi pata huo nafasi, lakini kumbuka ya kuwa IEBC kina kile kitu ambacho tukiita the electoral timeline, inakuonyesha kampeni inaanza hii siku inaisha hii siku. Kwa hivyo wewe kama candidate itabidi ujipange ili katika zile kampeni zenye unaenda kuzifanya pia uweze ukawaelezea wale wapiga kura wako ya kuwa msipopiga kura vilivyo ama vizuri, tutakuwa na risks ambazo zitabidi sasa pengine zinaweza rudisha the magnitude of our votes ama zile kura ambazo tutaweza kuzipata chini. Ya tatu, kuna IEBC of course haifanyi kazi katika kile ambacho tunaita vacuum. Kuna stakeholders kama shirika ambazo zisizo serikali kama County Governance Watch, tumeona watu wa Haki Afrika na wengine wengi tu, watu wa ELOG na wengine pale. Itakuwa ni shughuli yetu sisi kama interested parties katika process kama huu, ili pia tuweze tukaona how do we ensure ya kuwa wale voters are properly educated ili waweze kujua namna ya kupiga kura. Of course media ya nne pia ina play a big role, sababu pia mna what we call a wider reach of citizenry, muna cover spaces ambazo wengine kama security officers ama hata IEBC haina ile nguvu kama ile ambayo KTN News ama Standard Group inayo. Kwa hivyo pia itabidi nanyi pia mpate nafasi ili muweze mkawafundisha ama muweze mkawaelekeza wale wapiga kura. Kwa mfano nilifurahi sana 2017 nilipoona kama mnawalika wale wa maafisa wa IEBC kwenye studio, wamejaza makaratasi huku na wanaweza kueleza watu ukiweka tick nje ya box hiyo ni spoiled vote, na pia mkaweza mkawaelezea what the roles of an agent na security, ule armed police officer kazi yake kule kwenye station ni nini, sababu najua namna hao watu wanavyojipresent pia inawashtua wale wapiga kura. Kwa hivyo itakuwa ni jukumu la IEBC kuhakikisha ya kuwa what does it take to conduct a proper process ya elections, na all these factors ni factors ambazo zina contribute kuhakikisha ya kuwa IEBC imefanya kazi yake. Kwa hivyo IEBC nafikiri namna Kioko alivyosema pia confidence levels, sababu pia watu pengine wanaweza sema wanasema hivyo, lakini mimi ni nani ili kama wanasiasa kila mara wanakuja kwenye televisheni wanawashutumu ama wana throw buttons kwa IEBC, sisi kama wapiga kura ni nani ili tuweze tukawaamini IEBC? Kwa hivyo itabidi kila stakeholder aweze akaangalia ni kazi ipi naweza fanya ili nihakikisha ya kuwa the electoral process is credible na it is free, it is fair and it is also just. Kwa hivyo ni kazi ya IEBC kuhakikisha kuwa 2017 iliona kama wanafanya multi-stakeholder forums kuhakikisha kuwa wamefanya trainings for everybody. Hata kwa by elections nafikiri itabidi waendeleze shughuli kama hizo.
Na tunapoangalia bado katika hili swala ambalo umelitajia, tuangazie pia idadi ya watu ambao walishiriki uchaguzi wa leo, kwa sababu kufikia sasa, japo si matokeo rasmi, inatajwa kwamba wale walioshiriki kura hii ni asilimia 40. Ndio tunasema ni jambo la kawaida wakati wa kura ya by election, marudio ya kura, lakini wanasiasa pia wanachangia katika hili kufanyika, kwa sababu wiki hii kwa mfano tumeshuhudia wakisema majina ya watu fulani hayapo kwenye sajili ya wapiga kura. Je, hilo huenda linachangia hilo swala pia kuhusu imani kwa IEBC nalo linachangia katika kiwango gani? Na pia wao wanapopiga kampeni wanahamasisha umma kuhusu umuhimu wa kujitokeza kupiga kura, au ni kuwavutia tu kwa ule msisimko kisha wanasahau umuhimu wa kuita hao watu kushiriki uchaguzi?
Nadhani zote hizo zinafanyika. Mwanasiasa na yule pia anagombea kiti, licha ya kuona umati na kufurahisha watu na lugha nzuri, kile cha muhimu ni kuambia jamani, yeye tarehe fulani Njooni tupige kura. Manake haya mambo yote, Swahili wanasema yote tisa, 10 ni kura. Sasa tutafurahishana hapa, tucheze dansi, tufanye nini, tuongee vizuri, lakini kama huji kunipigia kura, wewe ni sawa na kama sapota wa adui wangu. Kwa hivyo wanasiasa wanajaribu, lakini shida kwanza leo kama siku hii ya leo nimeeleza tulivyoanza kwamba leo watu wengi wako kazini. Kwa hivyo ile idadi ya kuja kupiga kura lazima ipungue. Pili, kama IEBC na wanasiasa wangekubaliana hii kura ipigwe Jumamosi, ya? Itafutiwe siku Jumamosi, watu wengi wakiwa, labda ile namba ingepanda juu. Kwa hivyo watu wawe makini hizi by election, kama tunataka watu wengi wajitokeze wapige kura, zitafutiwe siku nzuri ambazo wale ambao wanaenda kazini wasiathirike, na pia iwe katika sheria. Hiyo ni kitu ambacho kinaweza fanyika, lakini mi naamini wanasiasa wanajaribu, mgombeaji pia anajaribu, tume inajaribu, maanake imekuwa ikiadvertise sema chukueni kura, au mambo yote yanafanyika, lakini mwishowe ni mimi kama mkazi wa Kibra nimeipa kura yangu kipao gani? Nimeipa kipaumbele ama mimi naona tu ni sawa, yule atakuwa awe. Ukichukua hiyo attitude ya kusema yule atakuwa awe, basi kupiga kura hautapiga. Lakini ukisema hii kura yangu ndio itanisaidia mtoto wangu apate basari, hii kura yangu ndio itanisaidia ilete uongozi mzuri hapa, hii kura yangu ndio nitatuma mtu bunge aende atetee against ufisadi, then utaamka uende ukapige kura. Jukumu ni lako wewe. Usipopiga kura unairegesha system na process ya demokrasia nyuma.
Na tunaposubiri matokeo, kwa sababu hesabu ya kura inaendelea na tulivyobashiri ni kwamba huenda kura au matokeo rasmi yakatolewa wakati wowote sasa. Tutakuwa tukimweleza mtazamaji kuhusu matokeo ambayo yametajwa ama yametangazwa na IEBC. Lakini awali tulimwona mwenyekiti wa chama cha ODM akisema kwamba uamuzi utakaokuwa umefanywa na mwananchi sisi tutaukubali, hatuna muda wa kupoteza kwenda mahakamani. Uzito wa kauli hiyo una umuhimu gani hasa katika kipindi hiki ambako raia wanasubiri kuona mshindi nani, na pia katika siasa za kesho, kwa sababu leo tutajua mshindi, kesho itakuwa vipi? Je, hilo lina umuhimu gani?
La kwanza, Zubeida, ni kuwa wajua ODM tayari ni chama ambacho twajua ama tushaambiwa narrative ya kuwa huku ni bedroom yao. Kwa hivyo nimefurahi sana sababu mwenyekiti ashawa inamaanisha pengine anajaribu kuwa calm down, kuwatuliza wale wafuasi wao, sababu twajua entire day tumeona kama the vigilance spirit inaanza kutokezea, wanajaribu kuprotect the vote. So inamaanisha ya kuwa in the event ya kuwa huyo mgombeaji wao hajatangazwa kama mshindi, tayari word from the headquarters imesema ya kuwa tuwe watulivu, hatutaenda Supreme Court, hakutakuwa na mambo ya Court of Appeal, hakutakuwa na mambo ya High Court. Sisi tuta accept na tuta move on, tutaichukulia vivyo hivyo. Kwa hivyo kwangu nafikiri ni pengine wameweka huo uamuzi kutoka headquarters ya kuwa waanze kuwaelezea ya kuwa sisi kama chama hatuna mipango ama lengo lolote la kucontest the verdict ya IEBC. Ya pili kwangu kuna maswala kama vile Bwana Kioko alivyosema ile siku ya by election, lakini hatusemi ya kuwa pengine wale tu wenye hawajatokezea kwenda kupiga kura Kibra wanaishi Nairobi. Pengine kuna watu ambao wako huko Mandera, wako Tana River, wako Siaya, wako Taita Taveta, wako Meru, Tharaka Nithi ambao wao pia ni wapigaji kura wa Kibra. Kwa hivyo itabidi tunapoendelea ku move forward ama kuendelea mbele tuzingatie hizi by elections ni siku ipi itabidi tuzipange katika electoral calendar, ili sababu nafikiri Kibra turnout ni pengine ni lowest kulingana na zile zingine ambazo tumekuwa nazo, lakini IEBC watatuelezea ni watu wangapi washajitokeza, lakini kulingana na provisional tallies na votes twaweza ukarabatisha, pengine tuseme turnout itakuwa less than 40% ama 50 ama 28 ama whatever the number. Kwa hivyo itabidi pia tuanze kujiuliza hiyo electoral calendar, how will it contribute to motivating wale wapigaji kura ili na waweze wakajitokeza. Na of course IEBC pia kulingana na kuhakikisha ya kuwa date imewekwa ili watu waweze wakaja. Ya tatu kwangu ni pengine tumeona candidates wakipeana promises na watu wamesema mambo mingi sana. Hapo awali nilisema ya kuwa itabidi tuendelee ku put their words where their mouths are.
Kama mtu alisema atahakikisha kuna sanitation, whether uchaguliwe ama ukose kuchaguliwa, watu wa Kibra watakuwa wanangojea hivyo vitu ambavyo umesema yako utawawekea. Kwa hivyo na kwangu ni ombi kwa wale ambao watakuwa wa kwanza, wa pili na wote hao wagombezi 24 ili waweze waka something which has never happened in Kenya, pale ambapo a platform where candidates come and sit together na wanasema wewe ulisema utafanya hivi, sasa mimi ndio mbunge, we idea gani ulikuwa nayo? How do we ensure that hilo lengo lako limetimizwa under my watch, ili watu wote wa Kibra ambao tuliwatarajia waweze wakatupigia kura ili maisha yao yawe mazuri. Ni vipi tunaweza work pamoja ama tufanye kazi pamoja kwenye hii meza yetu, ili tuweze tuhakikisha ya kuwa all the promises ambazo walizi make for the people of Kibra zimetimizwa. La tatu in my view ni amani. Natumai ya kuwa katika process ya kuaccept defeat ama kuaccept kuwa umechaguliwa, au viongozi wataweza pia kuhubiri swala la amani, sababu mara mingi katika historia yetu ya Kenya tumeona kama Kibra is more or less like the breeding ground. Na nafikiri ni Mheshimiwa Raila Odinga jana na hizi siku zote amesema tuwataka amani, tuwataka amani, na wale viongozi wengine pia wa Jubilee na hivyo chama vingine pia wamejitokeza wakasema tuhakikishe ya kuwa kuna amani hapa Kibra. Kwa hivyo natumai ya kuwa itakuwa ni message ambayo itaenda kwa wale wafuasi na wapigaji kura wa Kibra, ili iwe ni amani, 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 na Kibra iendelee kuwa ni pahali ama eneo ambalo yes, of course the history imekuwa ni a negative one sababu ya electoral processes za Kenya, all the vita zote za uchaguzi yetu ya Kenya kuanzia pale, lakini natumai ya kuwa hii by election itawapea wakazi wa Kibra nafasi ili waweze wajitokeza kama wabingwa wa amani.
Na kwa kukamilisha, Kioko, tunapoangalia shughuli nzima ambayo imefanyika na mchakato mzima jinsi ambavyo umekuwepo, kesho ni Ijumaa, tunatarajia kwamba joto lile lile litasalia, shinikizo zile zile zitasalia, au ndio mambo yote yatakufa? Na hili lina maana gani katika hatma ya kisiasa ya wagombea na wale ambao mibabe wa kisiasa waliohusika katika mchakato mzima tunaposonga mbele?
Mimi nadhani hii Kibra ni kionjo tu, ni kionjo. Siasa ndio zinaanza sasa. Manake kama Kibra ilizuia ripoti ya BBI isitolewe wiki hii na watu walikuwa wamesema wako tayari kuipeana, kumaanisha next week tutaingia mambo ya BBI. BBI inakuja na changamoto zake za referendum. Unaona? Kwa hivyo hiki ni kionjo tu. Tumejiona vile tuko, tumepimishana nguvu, sasa wacheni tuingie katika haya maji tu tuyaoge. Tushatoa nguo, lazima tunawe. Pili na kuendelea mbele. Tumeona uwezo wa mababi. Tumeona watu wakitingizana kwa bedroom za watu. Yaani kitambo kulikuwa na heshima kwamba mimi katika hii siasa yangu ikifika mahali fulani sitaenda kumchokora yule mzee kwa vile najua hapa ngome yake. Lakini inaonekana hakuna ngome ya mtu hapa. Vyote pariwanja. Kwa hivyo kila kitu kipo, watu waweke bidii, ujitafute, uuze sera zako. Na mimi nashukuru kwa sababu ya handshake. Kama ingekuwa hakuna handshake, labda hata hizi campaigns zimefanyika Kibra zingekuwa ngumu. Kungekuwa na vita vingi. Lakini kwa sababu ya handshake, DP amekuja, ameingia kwa ngome ya opponent mkubwa wake na amecampaign vizuri na candidate wake amepata kura zile amepata. Kisiasa mtu ana kura moja. Ile kura wewe unaadimia ni yako tu wewe na labda mamako. Hizo mbili ndio kura uko nazo. Kwa hivyo mtu akijitosa apate kura nyingine ya tatu, ifike 1000, ifike 2000, huo ni kuonesha ukakamavu wa demokrasia na kwamba watu wanasikiza sera. Kwa hivyo mimi nasema kionjo, tujitayarishe siasa kali kuanzia next week. Walioshindwa wasife moyo. Mambo yako hapo.
Naam, shukran sana Joseph Kioko na Kevin Osido kwa kuwa nasi kutufungua macho kuhusiana na siasa ambazo zinaendelea sasa hivi. Ali Mwanzu yuko upande